Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, kwa utuvu na utuo ni kukaribishe katika makala yetu hii inayoangazia safari ya kuelekea mashindano makubwa 22 ya Qur'ani barani Afrika yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Usione vyelea hujue vimeundwa chambilecho Waswahili. Ni dhahiri kwa sasa macho ya walimwengu wengi hasa wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla yanapendezwa mno na hatua ya taasisi hii ya Al-Hikma Foundation, namna inavyoandaa mashindano makubwa ya Qur'an, mashindano ambayo yanadara sana kila yanapofanyika. Mashallah. Ni mwaka mwingine wa 1443 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, na ni mwaka mwingine pia wa 2022 kwa mujibu wa kalenda ya miladia. Taasisi ya Al-Hikma Foundation inakwenda kufanya mashindano ya 22. Huu ni umri unaotosha kabisa wa binti kuwa mke na kijana kuwa mume. Hiki ni kiashiria cha nguvu kuwa kuna kazi inafanyika, jambo ambalo limekuwa likiongelewa kwa sifa na heshima ya kipekee. Hakika bidii haijawahi kuua mtu yoyote na hakuna siri ya kufanikiwa, bali ni matokeo ya maandalizi tu.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Katika kuelekea kilele cha siku ya mashindano haya makubwa ya Afrika, kuna hatua chungu mzima zilianza, ambapo tulishuhudia michujo kadha wa kadha katika kuwapata washiriki wa mashindano haya katika juzuu tofauti.
Huu ni mchujo wa mwisho wa kuweza kuielekea fainali ya kwanza ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambapo yatafanyika tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 insha Allah.
Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab.
Tanzilun min rabbil alamin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub.
Nipo hapa kutoa matokeo ya mchujo wetu wa leo. Tulikuwa na makundi manne, juzuu 3, 5, 10 na 20. Hao ndio Allah aliwawezesha kuingia fainali.
Fauka ya hayo kulikuwa na kinyang'anyiro cha kumpata mwakilishi wa Tanzania bara atakayewakilisha nchi katika mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika. Mchujo huo ukafanyika katika msikiti wa Ihsan Veterinary Temeke, Dar es Salaam, ambapo jumla ya washiriki 15 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara walishiriki chini ya Jaji Mkuu Sheikh Abdul Manan Mohammed, ambapo kabla yote Sheikh Abdul Manan akaanza kwa kutoa mwongozo
kwamba huku mshiriki anapokaa kwenye kiti, anapoanza kusoma hagongewi isipokuwa makosa ya aina tatu tu. Kosa la kwanza ambaye Sheikh hapa Sheikh Omar Abdallah atamgongea ni pale anaporuka aya, anaposahau aya nzima, sawa eh? Au anapochanganya aya na aya nyingine. Tuko pamoja hapo? Ndio atagongewa kupewa tambihi, kisha akijikosoa mwenyewe atakatwa alama moja ya kubahatisha. Tuko pamoja? Lakini akikosolewa anapokuwa ameruka aya au kachanganya aya hii na aya nyingine, anapokosolewa basi atakatwa alama tatu. Kwa hiyo kama alikatwa moja ataongezewa mbili zingine. Shekhe anapokufungulia umesahau aya, hujui aya inayofuatia ni aya gani, au umeruka umeanza aya nyingine, au umechanganya aya hii na aya nyingine, shekhe akikosoa ni alama tatu unapunguziwa. Lakini pia sehemu ya pili ambayo jaji atakugongea ni pale unapochanganya Neno kwa neno lingine, sawa? Wallahu alimun khabir, sawa eh? Ukasema alimun basir. Tuko pamoja? Umechanganya neno hapa, jaji atakugongea. Kama hujajua atakukosoa na atakukata maksi 2. Ukijua mwenyewe atakukata maksi 1 peke yake, sawa? Sehemu ya tatu ambaye jaji atakugongea ni pale sehemu ya fatha ukatia kasra, sawa eh? Sehemu ya kasra ukatia dhamma. Tuko pamoja? Wallahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ukasema wal ardi. Sehemu ya fatha ukatia kasra, atakugongea. Ukijua mwenyewe atakata maksi 1, ukikosolewa utakatwa maksi 2. Kwa hiyo hizi ni sehemu tatu tu ambayo jaji atakugongea kengele.
Punde baadaye shughuli ikaanza, huku kazi kubwa ikasalia kwa majaji kuhakikisha wanampata mmoja tu, licha kuwa washiriki takriban wote walikuwa mahiri sana.
يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا.
Sauti zao zilikuwa murwa, matamshi yao yalikuwa fasaha, lakini haikutosha kwenda wote, kwani katika kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Hivyo hatimaye akapatikana mmoja tu ambaye ndiye atakayewakilisha Tanzania bara katika nchi 22 zitakazoshiriki.
Namba moja au wa kwanza ambaye ndio atakuwa insha Allah mwakilishi wetu wa Tanzania katika mashindano makubwa yatakayofanyika uwanjani insha Allah, nayo ni Abdul Malik Ramadan Suleiman. Abdul Malik Ramadan Suleiman amepata maksi au alama 98.25.
Waswahili husema katu jifya mmoja haliinjiki chungu, wala mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Jitihada zote zinazofanyika kuhakikisha mambo hayaendi msege mnege, wala vile vizuri vinavyotakiwa kuchukuliwa kwa tadhima visibebwe hobela hobela. Nyuma yake kuna kamati 7 madhubuti ambazo zinafanya kazi kutoka mawio hadi machweo ili jambo hili la mashindano liwe ni lenye kustakim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mashindano haya kwa kuwa ni mashindano makubwa, basi pia maandalizi yake alhamdulillah ni makubwa, na tuna kamati ambayo tunaita kamati kuu ambayo mimi ndiyo mwenyekiti wake. Tuna kamati kama saba. Kamati hizi saba ziko ndani ya kamati kuu. Kwa mfano, tuna kamati ya mialiko na uenezi. Kamati ya pili ni kamati ya majaji na washiriki, na kamati ya tatu ni kamati ya mapokezi, na kamati ya nne ni kamati ya ukumbi na mapambo, na kamati ya tano ni kamati ya utendaji, na kamati ya sita ni kamati ya itifaki, na kamati ya saba na ya mwisho ni kamati ya zawadi. Zawadi kuu mwaka huu insha Allah, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 20 za Kitanzania. Wito wangu utaambatana na ombi. Ninawaomba Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, bila ya kubagua dini zao, tunawakaribisha katika kilele cha mashindano haya makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika.
Ikumbukwe jumla ya nchi 22 za Afrika zinatarajiwa kushiriki katika mashindano haya makubwa ya Qur'an Afrika, huku nchi 6 zikiwa ni mpya kushiriki katika mashindano haya. Miongoni mwa nchi zinazotarajiwa kushiriki mashindano ya mwaka huu ni Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Rwanda, Nigeria, Benin, Afrika Kusini, Guinea Bissau, Mauritania, Ivory Coast, Senegal, Afrika Kati, Ethiopia, Congo Brazzaville, Chad, Cameroon, Mali, Burkina Faso, Misri, Guinea Conakry na Somalia. Uwepo wa nchi sita mpya ambazo ni mwanzo kushiriki mashindano haya za Guinea Conakry, Guinea Bissau, Afrika Kati, Mauritania, Misri na Burkina Faso kunatarajiwa kuongeza hamasa na kuyafanya mashindano kuwa na upinzani, hasa kuwepo kwa mshiriki kutoka Misri katika kanda Afrika Kaskazini, ambapo kwa muda mrefu nchi za ukanda huo zimekuwa na maghala ya wingi wa mahafidh al-Quran na wasomaji walio hodari. Kishki TV ikapata nafasi pia kuzungumza na katibu mkuu wa kamati ya mashindano haya Sheikh Salim Hussein Kiza, ambapo alieleza hali ilipofika, wakitaja vigezo na masharti ya washiriki kushiriki katika mashindano haya.
Maandalizi yameanza mapema toka mwezi Julai mwaka jana, na sasa hivi tupo katika kilele cha maandalizi. Mambo kadhaa ambayo tunashughulikia hivi sasa ni pamoja na kushughulikia vibali vya kuingia nchini vya washiriki kutoka nje ya nchi, lakini pia kushughulikia mahali na hoteli watakapofikia, na hii ni kukamilisha maandalizi ambayo tayari yalikwishaanza mapema. Ama kwa wale washiriki ambao bila shaka ndio wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha zawadi, masharti yapo kadhaa ambayo kwa ukweli lazima yawepo tu. Sharti la kwanza, tulikuwa tunaruhusu mshiriki umri wake usizidi miaka 25, lakini mwisho ilikuwa ni mwaka jana tu. Tumebadilisha utaratibu huo ambapo kwa mwaka huu mshiriki umri wake hautakiwi kuzidi miaka 20 tu. Na hii ni kutaka vijana wadogo kabisa wajihimu na kuhifadhi Qur'an na kumaliza mapema. Lakini pia ni sehemu ya masharti ya mashindano haya, mshiriki awe ni raia halisi wa nchi fulani, ana pasipoti ya nchi hiyo. Pasipoti ile ionyeshe uraia wake ni wa nchi ile, kwa sababu haya mambo ya uraia tofauti kama haukuangaliwa vizuri inaweza ikawa na shida. Kama nchi imemthibitisha kwa pasipoti yake, hamna shida.
Mashindano haya yamekuwa yakiajabiwa kutoka nchi mbali mbali duniani, hasa vile ambavyo imekuwa ikishuhudiliwa kila mwaka, maelfu ya watu wakifurika kwa wingi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe tangu mashindano haya yaanze kuitwa mashindano ya Afrika, hakuna nchi hata moja iliyowahi kushinda mara mbili zaidi ya Tanzania pekee, ambapo mwaka 2016 tulimshuhudia kijana wa Kitanzania Kambi Zuberi Mgeni akishinda, na mwaka wa 2018 tulimshuhudia kijana mwingine wa Kitanzania Mbwana Dada Abdallah akishinda, na hii ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Tanzania kupata ushindi. Kitendawili kisichoteguka hivi sasa, je, mwaka huu ni nchi gani itatwaa ushindi huu? Hakika ni jambo la kusubiri. Kwa uwezo wa Allah, tuna imani kupitia karba na tajriba ya mlinganiaji wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, tunataraji waumini wa dini ya Kiislamu watayapokea mashindano haya kwa insafu iliyopitiliza, kwa kujitokeza kwa wingi kama ilivyo ada yao. Tamati ya simulizi hii ya makala kuelekea mashindano makubwa ya Qur'ani Afrika kutoka hapa Kishki TV. Simulizi wako ndimi Abdullahi Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.